Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Boss, na kukaribisha kwenye habari za Boss mwendo wa saa 1 jioni, na kama unavyoona tumebadilisha kidogo mandhari kuweza kushabikia ama kusherehekea ile sikukuu ya Krismasi pamoja nawe shabiki wetu. Jina langu ni Ridhiwani Juma na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Naam, moja kwa moja tukianza ni kwamba shirika linalokabiliana na ugonjwa wa kupooza wa ubongo limewapa msaada wa vifaa maalum wazazi wenye watoto walioathirika ili waweze kupata urahisi katika shughuli zao za kila siku katika kuwatunza watoto wao.
70 watoto peke yake wa cerebral palsy.
Akizungumza katika hafla hiyo, Juliet Ru ambaye ni mratibu wa kaunti ya Mombasa kutoka Baraza la Walemavu nchini
Basi tutazidi kumfanyia yule mtoto.
amesema kwamba kaunti ya Mombasa iko na idadi kubwa ya walemavu, hali inayoleta wasiwasi isijulikane ni nini kinachochangia.
Tunaona kwamba Mombasa kuna walemavu wengi sana. Tulifanya takwimu mwezi wa 10 na tukapata kuna karibu 3,270 watoto chini ya miaka 24 peke yao ambao ni walemavu. Hizo ni namba kubwa sana, kumaanisha kwamba aidha kuna utekelevu fulani katika upande wa kuzaliwa ama pengine malisho yetu, pengine tunakula vibaya, ndio maana hii mambo ya ulemavu inazidi kukithiri upande huo wa Mombasa.
Vilevile amewahimiza wazazi wenye watoto hao walemavu kuwapeleka kwenye mazoezi ili waweze kupata nafuu na kuishi kama watoto wengine.
Kwa hivyo tunataka at least tuhamasishe watu, hata kama walemavu wamezaliwa namba ziko juu ndio, lakini tuweze kupeleka watoto mazoezi ili tuweze kupunguza kile kiwango cha ulemavu. Maanake unaweza kuwa umezaliwa na ulemavu, lakini kupitia mazoezi, kupitia surgery, ukawa ukaendelea tu na maisha yako vizuri, ukaendelea ukawa kutoka kwa mlemavu kuwa mtu yule ambao tunaita watu wetu wa kawaida.
Pia amesema kwamba serikali na baadhi ya mashirika yanawapa walemavu pesa za msaada, jambo ambalo limeweza kuwasaidia kujikimu kimaisha.
Katika serikali hii imeweza kupatia watu misaada, especially through the cash transfers. Tunapeana cash transfer for persons with severe disability ambao tunapatia 2,000, na katika serikali hii yetu tunapatia baada ya miezi 2 ambako mtu anapata 4,000. Hizi tunapeana kupitia kwa mabanka. Mombasa tuko na kama 723 walemavu ambao wanapokea hizi pesa. Pia tumesaidika kwamba tuko na wafadhili ambao kwa UNICEF wameweza kuongezea wale katika hiyo 700 wameweza kupata 4,000 zaidi zile ambazo serikali wanatoa. Pia Mombasa Cement wameweza kusponsor about 4,000 persons with disabilities katika Mombasa hii.
Aidha, Teresia Wambui ambaye ni mwanzilishi wa shirika hilo amesisitiza kwamba watoto hao wanapatwa na shida ya uhaba wa dawa, hali ambayo inawazuia kufanya shughuli zao za kila siku.
Watoto wetu wana mahitaji mengi sana ya kutumia madawa. Kuna madawa wanatumia kama wale watu wa HIV hawawezi, they can't do without them. Unaona, kuna dawa zinaitwa Tegretol ambayo wanapatiwa na ambao tunawaita psychiatrist, wanawapatia ili waweze kulala na kutulia mawazo, maana tayari cerebral palsy ni damage of the brain ambayo waliugua wakati walikuwa wanazaliwa, so walizaliwa nayo, wakati mwingine ni magonjwa ambayo yanawapata, na kama serikali haitakuja kutusaidia hawa watoto itakuwa ni ngumu.
Naye Mary Wangui ambaye ni mwalimu mkuu katika shule ya watoto wenye ulemavu wa ubongo ya Tom Mboya ameipongeza kaunti ya Mombasa kwa misaada inayotoa, huku akiamini kwamba watoto hao wana uwezo wa kusoma hadi chuo kikuu iwapo watapata usaidizi.
And I have seen the government, the county government of Mombasa, through our governor, I've seen support, a lot of support, especially to the school, where I have seen some workers being paid by the county government. I have seen that with the support to these children with special needs, specifically with the cerebral palsy, these children can go to high school.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Ochieng Eric.
Naam, na tukiendelea ni kwamba mpanga ratiba wa chama cha UDA eneo la Pwani Mohamed Tenge ameitaka idara ya upelelezi DCI, idara ya polisi na ile ya mashtaka ya umma kuweza kuchunguza madai ya kupigwa kwake katika vurugu iliyotokea siku ya Jumapili katika nyumbani kwake eneo la Mvita Tenge ameshtumu baadhi ya wanasiasa kuhusika katika tukio hilo.
Tangu kutokea huyo gavana wa sanamu hayuko mpaka tumemleta ndani ya chama. Tumemleta yeye wa kwanza, wakaingia wa pili, chama chiko na free and fair. Katiba ya Kenya chiko na uhuru wa kila mtu kukaribisha kwa chama cha UDA na wananchi na kusajili members wengi sana ndani ya Mombasa. Kinachosikitisha ni kwamba wale watu wanaosimamia UDA Mombasa ndio wanapigwa. Manake Ruto anajua hawa watu ni wabaya, lakini kila kija ni hawa watu watatu, Mohamed Ali, Karisa Nzai na Omar Hassan Sarai. Lakini hawa ni wanabiashara. Ruto akiondoka hapa hakuna chama, chama tunachiwa sisi. Ndio tunauza chama na hawa kina mama na hawa kina Lubambo. Ruto akija ndio kimbelembele kuchukua ma allowance na pesa mobilization na pesa watu kukimbia. Sisi tunauza chama, tunakanyagwa, hakuna budget mimi napewa na Ruto. Nataka Ruto asikie. Wala mtu wote wa Ruto ananipatia mimi budget Ruto akiwa hapa. Kitengo cha polisi na CID na NSIS wachunguzi hawa watu walikuwa na nia gani na mimi. Nataka kumwambia Mutyambai, nataka kumwambia DIG William Mbugua, nataka kumwambia Kinoti, nataka kumwambia Nurdin Haji wachunguze maneno niliyofanyiwa. Hii maneno si ya haki.
Naam, tukiendelea ni kwamba viongozi wa dini ya Kikristo wameandaa hafla ya maombi eneo la Mto Enziu, kaunti ya Kitui, ili kuondoa mikosi ya ajali kwenye mto huo. Haya yanajiri wiki mbili baada ya ajali ya basi kusombwa na mafuriko ya mto huo na kusababisha vifo vya wakazi ama vifo vya watu 33. Aidha, viongozi hao wamelaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kutoweza kukarabati daraja eneo hilo.
The state is here. I want to thank God because the church is here. I want to thank God because great things will happen today for the glory and honor of God. Tutongeongea kanisa of Kitui, pastors, I beseech you by the mercies of God, say it as it is. If the county government has failed the people of this area, leaders, I beseech you, say it as it is.
I want to convey once again our heartfelt condolences to the families of those who lost their dear ones. I also want to thank the Catholic Church because immediately after this accident, and because they were the highest casualties, they lost a whole choir. I want to thank them because they organized a mass at Saint Joseph Seminary to pray for those who left us. And today I want to thank ATG Church.
Na tukirejea katika kaunti ya Mombasa bado ni kwamba aliyekuwa diwani wa Jomvu Karisa Nzai hatimaye ameweka wazi nia yake ya kugombania kiti cha ubunge eneo hilo siku tatu baada ya ziara ya naibu rais katika kaunti ya Mombasa. Nzai ambaye ni katibu mwandamizi wa chama cha UDA ametaja kulemaa kwa maendeleo na kutaja kuzembea kwa uongozi ulio mamlakani. Haya yamejiri alipotembelea wakazi wa Kitui eneo bunge la Jomvu, ambapo aliendeleza sera kupigia debe naibu wa rais William Ruto.
Kwamba siku za nyuma hapa naibu wa rais alikuja huko area za Kisauni na watu wa Kisauni wakapewa title deed. Lakini Jomvu watu wanahari, watu wameamua kujitengenezea, wanataka kujenga, wanataka ardhi wajenge, lakini title hakuna. Hakuna title, hakuna mtu ambaye anawashughulikia. Badala ya kuwa katika bunge uitishe waziri wa ardhi, nataka utueleze kwani Jomvu si Kenya?
Jomvu haistahili kupewa makaratasi. Barabara hakuna, barabara hakuna. Hii mtaa huu wote ambao tunauona maeneo haya yote hawana barabara, hakujatengenezwa ndani ya miaka 10, hakuna barabara wananchi wanaweza kupita. Na hatufanyi fitina, ni kitu ambayo inaonekana katika ukweli. Mtaa huu wote ambao unaonekana hii area ya Kitui, hakuna hospitali ya serikali, hakuna shule ambao watoto wanaweza kwenda kusoma. Sasa na nyinyi serikali tunasema kwamba katika kila constituency lazima ihakikishwe kwamba kuna mashule. Kwani Jomvu sio constituency ambayo inastahili kuwa na mashule ya kuwa inaweza kutengenezwa? Hatuwezi, tuko na ardhi ambayo inaweza kujengwa hizo shule, na maana ni area ambayo kuna nafasi za serikali ambayo zinaweza kujengwa. So tunaona sisi kuna mchezo ambao unachezwa hapa ndani ya Jomvu, almost 1 billion shilling ambayo imetolewa kwa miaka 10 hii ambayo tumepata kiongozi ambaye tumekuwa na sisi. Hatuna kitu cha maana ambacho tunaweza kujivunia nacho. Mtu ni kusimama tu na kuanza kujipiga kifua. Wewe unajipiga kifua, wewe sijui nini, sijui nini, hiyo haiwezi kutusaidia. Ndio sababu nawaambia wakaaji wa Jomvu, sisi ni watu wa bottom up. Tumeona huko ndio njia tunaweza saidika. Na hata hawa watu wangu wote wako katika UDA, ili kwa sababu tuweze kupata maendeleo, tuweze kuangalia kutoka chini, mwananchi wa kawaida aweze kusaidika kibiashara, kiuchumi. Tumeona poti imemalizwa, na sisi kama mjumbe ninayekuja, kitu ya kwanza tutahakikisha kwamba makasha yote ambayo yalikuwa yanapelekwa Nairobi, asilimia nusu iwe inafanyiwa hapa Mombasa, ndio uchumi uweze kurudi. Ardhi zetu tuzidai, wananchi wapate ardhi zao, wawe na makaratasi.
Watoto walemavu hawana uwezo wowote, wanahangaika, wamama wao wanasunguka. Hata jana kuna wengine walikuwa wanasunguka, hawana usaidizi. Na mtoto mlemavu hawezi enda shule ya kawaida.
Mzee wa kitendawili anatudanganya kwa sababu hii gesi ni yake yeye. Kama anaweza kutulipa 6,000 akipata, kwa nini hii gesi leo haiteremshi? Ni murongo, ni murongo. Gesi ni yake. Gesi tulikuwa tukijaza kwa shilingi 700, sasa ni 1,500 na ni yake. Kwa nini asiishukishe? Sisi kura yetu ni kwa Ruto. Kura yetu ni kwa Ruto. Sisi hatutaenda huku wala huku.
Naam, na tukiendelea ni kwamba vijana wapokea mafunzo ya jinsi watakavyoweza kukusanya data katika hatua ya kujikimu kiuchumi msimu huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2022.
Sensitizing the sub-county officers and the enumerators, because we want them to go out and meet these beneficiaries, those who got the predator net and bird net, and those who got the liner material, the PVC liner. We call it a PVC liner material. So when they go to these farmers, starting tomorrow for the next 4 days, they'll be asking the farmer on the in-kind contribution. Anything that the farmer does to that particular pond is we are capturing it as a program, because as much as IFAD is funding, the GOK is funding, the farmer is also funding at a very great level. That's why we are using the Kobo tool. The Kobo tool is very easy to administer, is user-friendly. We just use an Android mobile phone. When you go to a farmer, you take his details, the sub-county, the ward, the number of ponds, the area, which intervention did he receive? Did he get a liner net? Did he get a liner, a PVC liner? Did he get a predator net? Did he get a bird net? Then he has installed. Has he stocked the pond? So we need that information. And Kakamega is targeting to have 2,944 beneficiaries at the end of this program. And if a farmer had one pond when the program came in, and he has added several ponds, we also need to capture that, because that shows this farmer is graduating from level 1 to level 2. So we have had 50 youth today, 50 youth plus the sub-county officers. So these are the third time we are not going to use the tool. It's a very easy tool. Around 5 to 10 minutes you are through. We are migrating digitally. Then the Kobo tool allows you to visit the farmer. But when you are doing it paper, you can fill from the office.
We were using papers or manual collection of data, whereby we were collecting data on beneficiaries, on what they have done on their farms, Every month. But today I'm happy to say that we have introduced now a new tool, a software where we are now collecting data using a mobile device. And I'm happy because initially collecting information manually was a challenge in the field because it required a lot of paperwork, a lot of asking many questions and doing the writing. But this one is really time. You just get the information from the farmer, then you send it direct to the server. Then the server will get the information when you are just on the farm.
Naam, na tukielekea katika taifa, habari za kitaifa ni kwamba Bunge la Kitaifa limeandaa kikao maalum kujadili baadhi ya miswada tata ikiwemo mswada wa kubuni vyama tofauti ambavyo vinatazamiwa kuunda muungano wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu mwakani. Kadhalika, mswada wa uhalifu na kupambana na ulanguzi wa fedha ghushi umeweza kujadiliwa. Hata hivyo, hatua ya kubadili sheria kuhusu vyama iliahirishwa kuweza kuipa muda kamati husika kutayarisha ripoti yake.
Honorable Speaker, the business appearing is true that we anticipated to start debate on the Political Parties Amendment Bill this evening, but it was subject to the committee laying the report. And I think this communication has been made from the chair that we will not start any debate until members have received a copy of the report. And we were conscious of this fact, and we knew by 5 o'clock the time for public participation would end, the committee would retreat, they would then prepare their report, and in case we were still going on with the other business, then we would have transacted this business today. In the event we now know we have another 2 minutes, they need some time to put together their report and bring it to us. So I would ask that we step down this business today to give time to the committee to retreat, prepare their report. It's shared with us tonight. Then tomorrow morning, when we come, we can now debate from a point of knowledge, having taken into account the bill plus the report of the committee.
So I want to get from the chairperson, Jailer, to inform the House when they will be ready, so that the position of this matter, so that we can be able to know how it is going to proceed. And the reason why I was asking the Honorable KJ to hold his horses is because there was already some consultations leading the same direction.
Mr. Speaker, under Standing Order 127, we are obligated to submit this report. And because 21 days timeline ends at 5, so we are going to retreat at 5. And Mr. Speaker, it is proposed that the report will be ready by tomorrow morning, and then subsequently, so that we can hear memorandum from Kinyanjui, Mheshimiwa Kinyanjui, and anybody else.
Cannot be debated. This matter cannot be debated now because the report was not ready, rendering, of course, public participation a cosmetic exercise if we were to proceed, because the members will not even have an opportunity to look at this matter from a point of information. So the second ground, of course, which the leader majority was looking at it, is the issue of notices on amendments to the bill, which we have received quite a number of notifications. 17 members have filed proposed amendments to this particular bill that is passed. So we obviously need some time, honorable members. So we have asked, based on that, I have been asked and I accede to the fact that we need to defer this matter until tomorrow.
Na tukirejelea kwenye masuala ya kisiasa, tuelekee katika kaunti ya Tana River ambapo wandani wa naibu rais eneo la Pwani wameendeleza hatua yao ya kumpigia debe kinara huyo wa chama cha UDA, huku Ruto akiahidi wakazi wa kaunti ya Tana River kuwa serikali yake itatekeleza na kutatua dhuluma zao za kihistoria.
Sisi wote nawaomba tushirikiane na William Samoei awe rais wetu wangapi? Rais wetu wangapi? Basi mimi nataka niwaambie wale ambao wametoka hapa kwenda kuingia vyama vidogo vidogo vya kikabila, wengine sijui wameingia chama cha kuku, vibanda vya kuku vimebakibaki, watu wameenda wakaingia huko.
Watu wa Bura, mimi nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kutukaribisha hapa nyumbani kwa mara nyingine tena. Mimi nimekuja Bura hii, nimekuja Tana River hii mara nyingi, nimekuja hapa mambo yenu ya barabara, nimekuja mambo yenu ya mambo ya Technical Training College hapa, nimekuja mambo ya elimu ya watoto wenu, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya irrigation. Mimi nimetembea Tana River mara nyingi, na mimi nawashukuru kwa urafiki na ushirika na undugu wenu. Tana River, mnanielewa?
BBI walilete, walisema Tana River itapoteza bilioni 2. Gavana wenu na MCA wenu na wabunge wenu wakapigia kura yes. Wakasema, Mr. Speaker sir, sisi watu wa Tana River tumedhulumiwa, lakini kwa vile tunapenda Uhuru Kenyatta tunasema yes.
Na tukisalia kwenye masuala ya kisiasa ni kwamba mbunge wa Nyali Mohamed Ali amemshutumu kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa madai kuwa aliwazuia wabunge wake wa chama hicho kuweza kutia saini mswada wake wa kutaka kumwondoa mamlakani waziri wa uchukuzi James Macharia kwa kupendekeza Naivasha kuendesha shughuli za bandari. Mwanahabari wetu Chacha Joseph na taarifa hii kamili.
Akizungumza katika kaunti ya Kilifi, mbunge huyo wa Nyali amedai kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga aliwazuia wabunge wa upande wake kutia sahihi mswada wake wa kutaka kumwondoa mamlakani waziri wa uchukuzi James Macharia kwa kuhamishia bandari ya Mombasa Naivasha, hatua ambayo ilipelekea wakazi wengi wa mkoa wa Pwani kupoteza ajira.
Nilipokuwa nikileta mswada katika bunge la taifa kuhusiana na bandari hiyo, nikitaka kumfuta kazi waziri wa uchukuzi Bwana James Macharia kwa kuchukua mali ya ardhi, mali ya wapwani na kutaka kuipeleka huko. Maana katiba ya Kenya inasema vizuri sana, katika kila kaunti nguvu kazi ya kaunti hiyo 70% ni wakazi wa eneo hilo. Nilipochukua hizo signatures, Raila Odinga aliambia wabunge wote wa ODM, msijaribu kutia sahihi kwa sababu mimi niko ndani ya serikali ninakula minofu. Watu ya pwani tutawadanganya vile tumezoea kuwadanganya. Wabunge wa ODM wakakataa kunitilia sahihi. Leo Macharia angekuwa nje, bandari tungeikomboa. Walikataa.
Vile vile Mheshimiwa Mohamed Ali amemsuta kinara huyo wa ODM kwa kudai kwamba yeye ni mtetezi wa wanyonge, huku akisema kwamba ameteuliwa na matajiri wachache ili kulinda mali yao wanayoimiliki kimabavu.
Jana walikuwa hapa mzee Raila Odinga, Ali Hassan Joho, wakikuja kuambia tena tibim tialala. Kisha hawa wanakuja kutupangia sasa governor na kutuambia yeye pia anataka urais, lakini yeye si rais wa wanyonge, yeye ni rais wa matajiri 10.
Anateuliwa ili alinde mali ya wizi, mali ya umma ambayo imekaliwa na hawa watu 10 kimabavu.
Aidha, amewarai wananchi wa Kilifi kumpigia kura naibu wa rais William Ruto ifikapo Agosti mwaka ujao, huku akidai kuwa yeye ndiye mkombozi na mtetezi wa wanyonge.
Sisi tuna project ya mtu mmoja peke yake. Wananchi wa Kenya wote katika Jamhuri ya Kenya watafanya maamuzi ya kuweka project wao William Samoei Ruto 2022.
Chacha Joseph, runinga ya Boss, Mombasa.
Mafunzo ya ukufunzi katika kaunti ya Mombasa ambayo yamefadhiliwa na shirikisho la soka Mombasa yanalenga kuimarisha kiwango cha mchezo kupitia mfumo wa kisasa. Mwanahabari wetu wa Viwanjani ametuandalia habari hii kwa ukamilifu.
Sensibly. They are very sensible. Waweza mfanyia kitu akaacha mpira forever.
Ni katika ukumbi ulioko katika chuo kikuu cha Methodist kaunti ya Mombasa, ambapo wakufunzi kutoka sehemu mbalimbali eneo hili wamejumuika kupokea mafunzo ya ukufunzi unaotarajiwa kufanyika kwa siku 5, lengo lake likiwa ni kuinua kiwango cha mchezo kupitia mafunzo ya kisasa. Hata hivyo, mafunzo haya yamefadhiliwa na shirikisho la soka kaunti hii ya Mombasa pamoja naye Tua Mbarak. Wanaongoza shughuli wakiwemo aliyekuwa mkufunzi wa timu ya taifa Harambee Stars Adel Amrouche, mkufunzi Rajab Babu naye mkufunzi Mohamed Heri. Zamu hii ikiwa ni yake Rajab Babu.
Watakuwa wanataka kuja mazoezi. Kesho itafika saa ngapi tuende mazoezi? If you reward them with good kwa nyingine. Managers mpaka wengine wanaita blue Monday, si ndio? Monday huwa ni matatizo tu, watu wataki kuamka. Kwa hivyo naturally it's like work. Lakini we dislike it. People will
Akiongezea kuwa wachezaji wanafaa kuonekana muhimu na kutambulika kwa kazi wanazozifanya.
be fair to yourself, be fair to others. If we are all fair, we say we have. Lakini yule kijana mdogo anainukia 20 years, akija akichelewa anakaa.
Zewedi Mangeni Collins, Runinga ya Boss, Michezo.